Kuanzia sasa utaishi huru na hakuna mtu yeyote atakayekusumbua tena katika maisha yako. Namaanisha msiba. Kuanzia sasa Dola haiko tena duniani. Baada ya masaa machache atakuwa mwenyeji hewa. Utakuwa umeelewa.
Habari zenu? Hapo mbona kuna watu wengi, kuna nini? Ina maana hujui. Hapo kuna msiba tumezika tokea jana. Maskini ndo wangu.
Mama mgonjwa anaendelea vizuri na tumefanyia vipimo vyote, tumegundua kwamba ajali aliyopata ilikuwa kubwa sana, iliyompelekea yeye apate mshtuko, kwa kitaalamu tunaita shock. Ile pale imesababishia apoteze kabisa kumbukumbu zake zote. Ina maana pale alipo hajielewi wala hajitambui.
Sasa tunafanyaje sasa?
Hapo nilikuwa nimefikiria kitu kimoja, kwa sababu hatua aliyobakia nayo ni Ni kurudisha tu kumbukumbu na kuja kuzingatia hospitali yetu hapa, gharama ziko juu sana. Ina maana mimi nimefikiria kitu kimoja kwamba tumtoe hapa tumpeleke nyumbani, alafu amalizie matibabu yake nyumbani, kwa sababu kwa hatua aliyofikia kumalizia matibabu nyumbani inawezekana, na hivi umeshajitolea kumsaidia, mimi nafikiri tumpeleke nyumbani.
Hicho ndio kitu ambacho nakifikiria. Kwa sababu mradi nimeshaamua kumsaidia. Ikiishia njiani naona kama nitakuwa sehemu.
Ya, itakuwa vizuri.
Ah, nashukuru mwanangu. Umerahisishia sana kazi kiukweli.
Basi labda nikupeleke wodini ili ukamwangalie, kwa sababu hujamuona toka asubuhi.
Sio tunafanya taratibu za kuondoka naye. Mimi nalifanyia taratibu niondoke naye.
Ah, nafikiri ni hivyo. Basi itabidi utangulie naye mimi nitakuja baadaye. Sawa.
Nashangaa kabisa kwa kwanza nimekutana nimeshangaa sana. Mbona nyumba iko kimya, ndugu zako wameenda?
Umetoka.
Wote. Sasa sikiza nikwambie. Nahitaji kuzungumza na nyinyi wote. Umenielewa? Wote. Ngoja nikaangalie sehemu ya kupumzika.
Unajisikiaje? Eti, unajisikiaje? Eh?
Na vizuri zaidi hili swala sikuamua mimi peke yangu. Nikaona bwana nishirikishe na mtoto wangu. Na nimeshukuru naye pia akaniunga mkono katika hili. Tukiwa kama Watanzania, tukiwa kama binadamu tu. Lakini naona kabisa kwamba hali halisi inaonekana jinsi gani alivyo kijana. Kiukweli. Alafu kitu kingine ambacho kinanisikitisha, hana ndugu hata mmoja. Yaani hata mmoja yule kumpa msaada hana. Imeniuma sana, namuona kama mtoto wangu vile. Wanangu, naomba sana. Naomba tushirikiane katika hili. Naomba tuwe pamoja katika kila hali. Tumpende, tumthamini, tumjali, tumsaidie pia. Na tutakavyokaa naye hali yake itakapozidi kubadilika na kuwa na afya njema. Mimi nafikiri kila kitu tutapanga, tutajua jinsi gani ya kufanya baada ya kuwa na afya njema. Nafikiri katika hili mtakuwa mmenielewa vizuri kile ambacho namaanisha.
Ya mama yetu tumekuelewa, na kwa kuwa sisi ni binadamu, nafikiri Mwenyezi Mungu kesho ametuandikia nini, basi Budi kukubaliana na maisha. Au sio mjomba wangu?
Tena mimi mama upande wangu sina tatizo. Kikuleta muonekano wake muonekano wenye anahitaji msaada. Kwa hiyo mimi sina tatizo na hilo.
Kama alivyozungumza mama, ni wazi kabisa huyu kijana anahitaji msaada wetu, kwa sababu mama kamtoa kwenye mazingira magumu ambayo haifahamu familia yake wala sisi wenyewe hata ndugu zake pia hatuwafahamu.
Kiukweli.
Kwa hiyo ina maana ni kwamba anahitaji msaada wetu.
Unajua mnachekesha. Yaani ukweli mnachekesha. Labda nikuulize swali mama. Hivi unawezaje kumsaidia mtu ambaye humjui wala hujui ndugu zake wako wapi?
Ina maana anayestahili kusaidiwa ni yule ambaye unamfahamu. Basi.
Mama, sikiliza. Huyu ni mgonjwa. Umesikia? Na kitakachomfanya yeye arudi katika hali yake ya kawaida ni pesa. Kwa hiyo hizo pesa ambazo tunaweza tukapoteza kuhusu huyu mtu tuzitumie katika kufanikisha malengo yetu. Lakini eti tunapoteza pesa kwa ajili ya kumsaidia mtu kama huyu. No, mimi siwezi.
Hivi wewe ni mtu au shetani?
Whatever. Sijui mimi ni mtu au ni shetani, lakini kinachotakiwa asisaidiwe. Asisaidiwe kabisa.
Hivi wewe, ina maana hili gongo utakuwa unatembea nalo? Umekuwa kobe sasa, utakuwa unatembea na hii nyumba, si ndio?
Nisikilize. Haya ni maamuzi yangu. Mimi sitaki aishi katika nyumba hii. Wewe unajua ni kitu gani ambacho alishanifanyia huyu? Unajua ni matatizo mangapi ambayo amesababishia mimi? Mimi siwezi nikasupport huyu akasaidiwa. Kumbe nilipomgonga na gari huyu akafa, sio? Sasa nawahakikishia kwamba kama mtashindwa kumtoa katika nyumba hii, mtakachokuja kumfanya msahau, naye hatasahau katika maisha yake.
Wewe sio bure, una matatizo wewe.
Mama, sasa yule sasa hivi ndio amekuwa chizi kabisa.
Pia mimi.
Sawa. Hichi ni kisu. Ona. Kisu. Sema kisu. Dola. Kisu.
Kisho.
Eh, vizuri. Kisu. Tena?
Kisho.
Eh. Vizuri. Ah. Hii, unaona? Unaona vizuri? Hii.
Kisho.
Oh, dola. Hii simu. Sema simu.
Shimo.
Simu, yes. Nini?
Kisho.
Oh, hii simu. Ah, tunarudia mwanzo. Nini? Nini? Hii nini?
Vipi?
Ah, karibu. Karibu.
Vipi unaendelea?
Ah, endelea vizuri. Naona nilikuwa namkumbusha kumbusha baadhi ya vitu hapa.
Chakula.
Ndio chakula.
Mama yuko?
Mama alitoka ameenda sokoni.
Dola. Umeona? Sema kiatu. Kiatu.
Kisho.
Oh.
Kiatu.
Kiatu.
Eh. Vizuri.
Nimechoka sana leo. Nataka nikapumzike. Tutaonana baadaye kidogo.
Haya. Hii ni tena bora hii. Dola. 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 Sema birika. Ah. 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 Ah.
Nakuuliza ni nini babangu? Mwanangu, kwa nini umekuwa na moyo mgumu? Kwa nini umekuwa na roho mbaya? Huyu sio binadamu. Huyu sio binadamu kama wewe. Amna nani umemrithi katika hii familia? Umemrithi nani wewe? Mbona babako hayuko hivyo? Mbona mamako siko hivyo? Ni kitu gani amekukosea kikubwa? Niambie ni kitu gani amekukosea kikubwa ambacho unashindwa kumsamehe binadamu mwenzio? Amna mtoto umezaliwa umeshatenda mangapi mabaya ambaye Mungu umemchukiza wewe? Mangapi umetenda mabaya wewe? Lakini mbona wewe unasamehewa? Unaniuma. Wewe inaniuma sio hizo unavyofanya ni binadamu kama wewe. Alafu ni yatima Amna. Anahitaji msaada. Angependa kuishi kama wewe katika hii nyumba, angependa. Hakuna mtu ambaye anazoea shida. Hakuna mwanangu. Kwa nini unakuwa na roho mbaya hivi? Kwa nini mwanangu?
Unaona?
Ni kweli natambua ni muda mrefu sasa tangu Dora amefariki, lakini sioni sababu ya mimi kufanya kitu ambacho sikufikiria kufanya katika maisha yangu mwenyewe.
Ah, sikiliza nikwambie kitu sawa. Unaposema hivyo bado unakosea na bado utanifanya mimi nisiamini kama wewe ni kweli bado unampenda Dola, sababu wewe hujui mimi jinsi gani nakupenda, na wakati mimi ni mtu wa kwanza naonekana kelele kwa kutetea mapenzi yangu kwako. Slafi, mimi nakupenda na kujali na kuthamini sana sana, ila yote unayapuuzia. Sawa sawa, si kitu, ila nachohitaji mimi ni mapenzi ya dhati kutoka kwako. Nahitaji unipende kama unavyompenda Dola. Labda nikuulize swali, katika maisha yako wewe hautakuwa na mpenzi wala mume?
Mpenzi nitakuwa naye hata mume pia, ila kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mpaka sasa Dola haiko tena duniani, na umenipa wakati mgumu sana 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 wa kufikiria nani atakuwa mpenzi wako, nani atakuwa mume wako, kwa sababu wewe unadai unampenda sana Dola, alafu naomba kitu kimoja, kama kweli unampenda sana Dola, basi Dola abaki kuwa mwanaume wa ndoto zako, na mimi nipe nafasi kidogo niwe mwanaume wa maisha yako tu basi. Hapo vipi?
Okay, naomba unipe muda niweze kufikiria hili, then nitakupatia jibu.
No.
Usijali, tegemea jibu zuri kutoka kwangu.
Kwa nini sielewi?
Ngoja nifikirie, then nitakujibu. Naona muda umeenda, kama nikuache, tutaonana siku nyingine.
No, basi tunywe
Hapana, tutawasiliana.
kweli.
Usijali, bye.
Habari yako? Mimi naitwa Sila, ni mpenzi wake Dora. Si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Kusini.
Nashukuru kufahamu.
Bora. Kaa na salama. Shukuru sana.
Dora! Dora, unifahamu mimi?
Wewe dada.
Ah!
Nini? Subiri kwanza.
Dora! Dora, unifahamu mimi? Kuna nini? Hivi unadhani ni zamani sana kiasi hicho? Ni zamani kiasi kwamba nimesahau. Yes, huyu ni Dora. Dora mpenzi wangu, nampenda na yeye ananipenda. Alafu siku nyingine uwe na heshima na adabu zako. Sio unakuja tu unakurupuka kama chafya from nowhere eti Dora. Dora, unamjua wewe?
Dora!
Kama amedondoka. Amedondoka. Lakini uko vizuri. Uko sawa?
Kula baba. Nisaidie kidogo nipate. Meza. Jitahidi kula. Kula ili upate nguvu. Jitahidi kula ili upate nguvu. Kama vinakupita macho, mbona unakula kwa shida?
Nakuja kucheki na wala naona hapo. Naona kupiga jinsi gani na maana
Vizuri. Maana kwa ndani sijasomea. Ni bahati mbaya kuna vitu vimenishinda.
Pole.
Basi unaweza kunisaidia?
Kama viko ndani na uwezo wangu naweza kukusaidia, lakini tunafahamu kama shule sisi nitupiga chenga.
Nataka nijue kitu. Kwa nini muonekano wa binadamu wengi unakuwa hawana huruma?
Kwa mtazamo wangu na upeo wangu wa kufikiria mdogo, najua si wote, si kila binadamu ana roho mbaya, ila wapo baadhi wana roho mbaya na wengine wana roho nzuri. Mfano mzuri ni kwetu hapa. Mbona sisi tuna roho nzuri? Mama ana roho nzuri, wewe una roho nzuri, mimi na roho nzuri, halikadhalika Aisha. Kwani vipi?
So, nitaka nijue kitu.
Basi ndio hivyo, yaani kila binadamu ana nafsi yake, ni tumegawanyika. Kuna wachawi, washika ibada, yaani na wengi wengi. Usikia? Iko hivyo.
Tuachane na hayo. Kwa nini wewe umekusudia kumuua mtu ambaye asiyekuwa na hatia?
Hebu kwa serious. Kwa hiyo nataka kuniambia amekufa si?
Tiririka.
Amekufa.
Sina maana hiyo. Maana yangu ni ile glasi ya sumu.
Glasi. Tose, are you serious? No. Kwani mtoe gas? Kwani mtoe gas? Kwani mtoe gas?
Wewe kwa nini unakuwa ufikiri kabla ya kutenda? Ha? Naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Nimetoa glasi ile kwa sababu yule makusudia kumuua hana hatia, hana makosa. Yes.
Tose, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Au nikuulize swali. Wewe si ukielewa?
Whatever.
Whatever.
Yes.
Ina maana wewe ndio umekuma sana sana sana. Wewe unamjua nini? Mpaka ifikie hatua ya kufanya kitendo kama hicho. Sikiliza Mungu, acha ukielewe.
Wewe ni kelele ambayo ni professional.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ni kweli nilikuwa nimedhamiria mimi kumuua Dora kwa glasi ile ya sumu.
Ili nisimuone tena katika macho yangu na moyo wangu ubaki na faraja kwa sababu nachukia.
Ila wewe kielele umetoa.
Umetoa glasi bila ushuru. Lengo langu litabaki pale pale tu. Midhali wewe umetoa ile glasi ya sumu, sitofanya kufanya mambo yangu.
Nitahakikisha hata namuua kwa mkono wangu.
Tusie.
Ndani. Unafanya nini? Unafanya nini? Una roho mbaya wewe ndani.
Napenda kumwonyesha nitamuua. I swear. Na ninachojaribu kukifanya mimi ni kutumia hiyo njia ambayo umeniambia ili kujaribu kuyanusuru maisha ya Dola.
Mimi nafikiri ufanye hivyo.
Kwenda kweli, sababu
Mambo ambayo anafanyiwa Dola pale nyumbani, sitaki kufanyiwa binadamu aina yoyote ile. Labda wewe mwenyewe unaona Dola ananyanyasika. Kamkosea nani pale Dola? Kikweli mimi binafsi inanikera, inaniuma sana. Na nitajaribu mimi, itabidi mimi nitumie hiyo njia.
Mimi nafikiri ufanye hivyo. Ufanye hivyo kama nilivyokuelekeza, kwa sababu najua sisi wote nia yetu ni moja ya kutaka kumsaidia yule kijana ili arudi katika hali yake ya kawaida. Basi hakikisha unamvisha zile nguo alizopata nazo ajali ili kufanya akili yake irudi sawa sawa. Lakini pia ukiona hiyo hapo haijasaidia sana, hebu mpe lile gitaa ambalo alipata nalo ajali, kwa sababu wakati anagongwa na gari alikuwa na ile gitaa.
Sawa sawa. Hapo ninakupata.
Chukua ile gitaa mpe, nafikiri mambo yatakuwa mazuri.
Ndio, hapo ninakupata.
Kwa sababu hata sisi pia hatupendi kumuona yeye yupo katika hali ile pale. Achukue rudi katika hali yake ya kawaida.
Na ndio maana ili swala lile sikupenda tulizungumzie nyumbani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu asije akafahamu mtu yeyote tofauti yangu mimi na wewe.
Umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Nimejua kama na wewe pia nia yako ni kutaka kumsaidia yule kijana. Nafurahi kwa sababu upo naye karibu. Endelea na moyo huo huo.
Lakini kwa sasa tunahitaji tuangalie muda zaidi, kwa sababu tunatakiwa tuende tuwahi kumpa dawa.
Haya, basi tumalizie tuondoke.
Sawa.
Jamani, atakuja kutufia humu ndani. Wazo langu ni kwamba nilifikiria ni kwamba bora mgonjwa tumhamishe, tumpeleke kule Ujiji kwa nyumba yetu, alafu tutakuwa tunampelekea huduma zote kwa ajili ya kumnusuru yeye. Vinginevyo uchizi huyu atakuja kumfanyia kitu kibaya, tutajuta humu ndani.
Mama, kwa unataka kumtoa mgonjwa mahali ambapo tupo, unataka kumpeleka kule tusipokuwepo?
Mimi nafikiri hujanielewa kama namaanisha nini. Ya kwamba nafanya hivyo kwa sababu hizi fujo za humu ndani. Wewe leo upo, kesho hautokuwepo, wala huyu hautokuwepo, huyu atabaki peke yake. Nini kitakachojiri?
Kwa hiyo Mama, kwa mtoto uliomzaa mwenyewe anakushinda.
Inatupata kesi.
Mimi nadhani mimi nimemuelewa mama. Sawa. Sababu muda mwingine dada Masa anakuwa hayupo. Kadhalika wewe unakuwa haupo. Na mimi muda mwingine ninakuwepo shuleni. Kwa hiyo endapo anaingia ndani humo ndani akamkuta Dola peke yake, anaweza kumfanya kitu kibaya.
Mama, ni kweli kabisa mimi sijakubaliana na mawazo yenu. Kabisa sijakubaliana na mawazo yenu. Tumuogope Imrani hapa amekuwa nani?
Ngoja kwanza. Unavyoongea hivyo unamaanisha nini?
Kwa nini aondoke hapa? Kwa nini? Tutashindwa kusaidia watu kwa sababu ya Imrani? Kweli? Hapana. Imrani kwa nani ndani?
Jamani, mimi nafikiri kama yani inavyoonyesha kwamba tunaongea lugha mbili za tofauti, ndio maana hatuelewani.
Mimi nimekuelewa mama.
Yaani right, kama mngekuwa mnanielewa, mimi nafikiri tusingefika huko.
Nimekuelewa.
Kwa usalama wake yeye. Ndio maana mimi naamua kumhamisha hapa ndani jamani.
Tumekuelewa kabisa, lakini kwa Imrani au ndani kwa kusema kwamba Dola ndani asiishi hapa, hapana. Yaani hapana kabisa, ni kwamba atajizoea na siku nyingine ataendelea kufanya hivyo tu. Kwa nini tumwendekeze? Kwa nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi namwendekeza mtoto, si ndio?
Mama unamwendekeza.
Basi jamani, usifike mbali. Mimi sikuwa na maana mbaya, lakini na abaki hapa.
Hapo sawa. Hapo tumeelewana. Kumwendekeza.
Nenda kamwangalie.
Maziwa.
Mwanzoni uliniahidi na kunipa matumaini kwa ipo siku utakaa chini na kunifikiria kuhusu ombi langu. Natumaini leo hii ndio ile siku ambayo nilikuwa naisubiri Hamu sana. Nakusikia.
Kweli. Lakini binafsi nimekaa nimefikiria, nimeona siko tayari kuwa na wewe.
Kwa nini?
Hii ni kwa sababu toka mwanzo nilishakwambia yupo mtu ninayempenda.
No.
Cha kusikitisha, nilipata taarifa kuwa amefariki, lakini si kweli, ni mzima tena anaishi. Cha kushangaza, wewe ndio umemsababishia matatizo yote Dora. Hakuna njia. Kama unaweza kwenda kumleta Dora hapa akakana mbele yangu kuwa anihitaji, naweza nikabadilisha maamuzi.
Sikiliza sana. Uko sahihi sahihi sana. Ni kweli mimi ndio nimemsababishia Dola matatizo yote hayo, ila nimefanya hivyo kwa sababu mimi nakupenda. Nahitaji mwisho wa siku uwe mpenzi wangu, uwe mke wangu, uwe mama wa watoto wangu, ila sioni kama kuna tatizo. Midhali umeamua mwenyewe na umesuggest kuwa nikimleta Dola hapa akakukataa kwa kinywa chake, utakubali kuwa na mimi. Basi acha mimi nifanye hivyo.
Fanya hivyo.
Okay.
Wewe mbona unaruhusu kuvaa hiyo nguo? Si unaona kama imechafuka hiyo nguo, mbona unamvalisha?
Una maana gani?
Kwanza hata hivyo ana maana kumvalisha nguo chafu?
Tuna maana yetu kufanya hivyo.
Kwa hiyo unampa afanyeje sasa?
Mama, subiri jamani.
Unaona jamani.
Wapi? Mama, dola iko wapi? Mama, nakuuliza dola iko wapi?
Hebu tuachie kwanza nishani zako na mwanangu njia zako. Msikilize alichokuambia. Dola yuko mzima kama alivyokuwa hapo mwanzoni. Sasa ule usumbufu wako wa kumtesa, kutaka kumuua, si kutaka kumpiga, umeisha. Karudi kwao. Hiyo ndio habari.
Sikiliza mama. Mimi sina tatizo kabisa na dola. Umesikia? Ninachokihitaji mimi aende akamkatae Islamu. Basi. Lakini unaponiambia amerudisha kumbukumbu mimi sielewi. Naomba nionyeshe dola iko wapi maana hapa.
Ah, wapi? Kaondoka kwao.
Serious. Pole sana. Pole sana. Serious.
Ameondoka.
Pole. Sasa sikilizeni. Nitakachokwenda kumfanyia dola, msishangae. Msishangae kabisa. Mama, simu yangu.
Simu ya nini sasa jamani?
Mimi sielewi. Hawa ndio kwenye nyumba yangu nini hicho lakini?
Huyu anajua Dola alikuwa au mwanao anaweza kweli kumuua Dola huyu.
Alafu kuondoka na kisu. Sasa unaenda
Mama, nakuja mama. Unaweza kusema?
Dola.
Mimi Dola.
Dola. Umesahau nini? Na umefuata nini tena hapo nyumbani? Dola. Niambia kuwa umepata bibi ambao ulimkimbia kwa sababu ya ziki na ugonjwa wake.
Kasa, unasema hivyo bibi yupo wapi Kasa? Bibi yupo wapi? Bibi yupo wapi?
Dola, kumbuka mimi nimekuhangaikia kipindi nilipokuwa mdogo. Dola, usingemkimbia bibi Dola. Usingemkimbia bibi.
Kasa, bibi yupo wapi Kasa? Niambie. Bibi yupo wapi Kasa? Yupo wapi nikamchukue?
Nashukuru. Nashukuru Dola. Nashukuru. Watu mpaka nisaidia kumshika bibi. Ama idhani wewe upo.
Kasa, bibi amekufa.
Dola, nimeshakufa Dola.
Kasa, bibi amekufa. Ah.
Nimeshakufa.
Ah. Ah.
Surprise? For what?
Unafahamu fika kuwa Dola alipata chochote kitu cha
So unataka kunieleza nini?
Kwa sasa Dola anakumbuka kila kitu ambacho kilichokuwa. Lakini kwa usalama wake
Naomba nenda kwao una dola, nenda kwao una dola. Jinsi ninavyoonyesha Imrani anataka kumzuru.
Unasema?
Kama ulivyosikia, kuna muda wa kupoteza, fanya haraka.
Bibi umekufa, umezimika, kamwe hautoinuka. Bibi umekufa, umetulia tuli kama maji mtungini. Ni mimi Dola mjukuu wako. Sikupenda ufe bibi, sikupenda utuache bibi, nilikupenda upeo, nilikuthamini kwa dhati, lakini ni athari za umma bibi, ni upofu wa mahaba. Ah, bibi, lau kama isingekuwa silaha, pengine leo tungekuwa wote, si hapa makaburini, bali sehemu nyingine bora. Bibi yangu, ingekuwa sehemu bora bibi yangu, sio hapa bibi, sio hapa. Bibi. Hazina yangu, wewe kipenzi changu, je, ukumbuke leo? Kumbuke mbio zile nilizifuata dawa bila pesa mkononi, nikaamua kuiba bila aibu usoni. Bibi yangu, bibi, mbona usemi bibi, mbona usemi, mbona utoki bibi? Ni Imrani ndiye aliyenidhalili na kunitesa bibi, yeye ndiye aliyefunga milango fahamu zangu, nikiwa na masikio sikuona ya hakika, nikiwa na macho sikuona ya sawa.
Dola.